Nataka tuseme neno la Mungu alafu tukamwombe Mungu tena. Jana tumekuwa na maombi tukakosa fursa hasa ya kusema neno, lakini kwa neema ya Mungu mtumishi wa Mungu amekwisha kuomba. Natamani tuseme neno jioni ya leo kabla hatujaingia katika maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliroga wenzake, siku moja akarogwa, akawa kichaa, miguu ikawa inatoa funza, miguu inatoa funza, akachanganyikiwa, anaanza kusema wote aliowaroga, mimi ndo niliua fulani, mimi ndo niliua fulani. Siku moja akakata roho. Walichimba kaburi refu. Baba yangu mkubwa alikuwa anaitwa Gideon, alikuwa ni mrefu kuzidi watu wote kijijini, ndo alikuwa anampimisha siku ile kwenye kaburi. Wanachimba, wanachimba, sema Gideon ingia, ingia. Wanasema bado, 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 ongeza. Huyu atafufuka, huyu atafufuka, ongeza. Wanachimba tena, Gideon anaingia. Alipozama kabisa akasema sasa hapa hawezi kurudi. Wakafukia, hajarudi mpaka leo. Sikiliza, haijalishi yuko mganga maarufu kiasi gani, iko siku atakufa.
Amen.
Haijalishi yuko mchawi kiasi gani, uganga, uchawi. Ndio Yesu anasema mimi mzigo wangu sio mzito.
Amen.
Wewe uchawi ni mzigo mzito, uganga ni mzigo mzito, uzinzi ni mzigo mzito.
Ndio.
Ndio.
Wewe watu hawalali usingizi wewe. Yaani wenzake ifika saa kulala ndo anaruka na ungo. Na siku moja akikatisha hapa kanisani atadondoka.
Amen. Ndio.
Atafutage njia ya mzunguko hapa ataanguka nakwambia.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona wako watu wanateswa, wako watu wana shida, wamesahau ya kwamba tuna uzima wa kitambo, miaka 70, miaka 20 tulikuwa na rais wetu mzuri Mkapa. Ametutoka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jana walikuwa wanamzika, jana juzi.
Jana.
Jana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haijalishi watu wanakupenda kiasi gani, haijalishi watu wanakuchukia kiasi gani, iko siku utakufa.
Ndio.
Yaani hata kama watu wakinichukia, nikipita wananitema mate, iko siku nitakufa tu.
Amen.
Hata kama wakinipenda, nikifika wanapiga makofi, iko siku nitakufa tu.
Amen.
Sasa baada ya kushtukia hilo, nikasema kuanzia sasa sitaki kuwafurahisha wanadamu, sitaki kufurahisha watu, nataka kumfurahisha Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nataka kumfurahisha Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen.
Amina, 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 amina.
Kwa sababu hata kama wanadamu akinifurahia, iko siku tena huwa anafundisha, nasema mke wangu Teresia yule pale ndo atachukua udongo, watasema wa kwanza, wa kwanza. Wanamwekea mke wangu Teresia udongo kwenye koleo, ndo atakuwa wa kwanza kusema endaga, endaga. Mke wangu kabisa ambaye tulikuwa tunaitana switi, hani, nakupenda, naishi, wewe ndio pumzi yangu.
Amen.
Sikiliza, pumzi yako siku moja itakuwa ya kwanza kutupia udongo.
Amen.
Bwana asifiwe. Jipange vizuri, nakwambia, jipange sawa sawa.
Amen.
Hapa kila mtu lazima asimame na Yesu.
Amen.
Mke wangu asimame na Yesu, mimi nisimame na Yesu. Hapana cha mimi na mke wangu, mke wangu na Yesu, mimi na Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Tunaishi kwa kitambo. Hata yule mganga maarufu ana ushuhuda, baba yake alimkuwa mganga, alishakufa ndo alimrithisha.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Wako wachawi wanajua wachawi wenzao walishawazika, wanaelewa. Lakini ikifika tu jioni amefunika macho, akifumbua unasikia, nilikuwa Marekani mara moja. Tulikuwa na kikao na Obama pale. Sawa, endelea kukaa na Obama, endelea kukaa na Trump, ila iko siku utakaa na mavumbi ardhini.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati tunakufukia ardhini, sikiliza, Biblia inasema kwa Waebrania 9:27, kama tulivyowekewa kufa mara moja, baada ya kifo ni hukumu.
Ndio.
Ukikata roho duniani tayari, kitendo cha kukata roho, unapovuta pumzi ya mwisho, umesimama mbele ya kiti cha hukumu.
Amen.
Swali utakaloulizwa, ulifanya nini duniani? Utasikia niliroga watu 20. Biblia inasema kila mtu atasimama na furushi lake. Kwani utasema nilihubiri wakati hujawahi kuhubiri? Utasema niliroga 20. Utasema nilikuwa mganga wa kienyeji. Utasimama na matunguli yako. Sikiliza, utakuwa unaona aibu, unaona haya, ukiinamisha kichwa ndio kabisa unaona matendo yako yanasogea jirani. Mchungaji wako hayupo siku hiyo.
Amen.
Amen.
Mahubiri haya Utatamani siku moja ukiwa huko tupitishe tena injili kidogo. Yule tajiri anasemaje? Anasema, baba, ninao ndugu zangu kule duniani, tuma basi mtu aende. Anasema huko duniani wanao manabii, wanao wachungaji, wanao wainjilisti, na sisi tumeweka mkono mkutano. Unasema subiri kwanza wapige kelele na makoo yakauke. Subiri kwanza. Na sisi tunapiga, iko siku utatamani tupige tena, hatutakuwa na nafasi, au utakuwa na nafasi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uzima wa kitambo, uzima wa miaka 20, uzima wa miaka 70, uzima wa miaka 80. Sikiliza, wako watu wanaishi miaka 150 leo.
Ndio.
Nimeona kwenye YouTube mtu mmoja na miaka 150, huwezi hata kumtamani. Huwezi kutamani hata kufikisha miaka 150. Amekuwa kama sio binadamu. Sawa? Lakini tukiingia huko mbinguni kwenye uzima wa milele, Biblia inasema sisi wote tutakuwa vijana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umemwona mama yangu pale, katakuwa kabinti tukikutana mbinguni kule. Na mimi mwenyewe nitakuwa kakijana kadogo kadogo. Tutakuwa na miaka mingapi kule?
12.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mzee mbinguni wewe. Hakuna mtoto mbinguni. Mbinguni wote ni vijana vijana, wana miaka kama ya Yesu, miaka 33 na nusu aliyokufa nayo Yesu duniani.
Amen.
Anasema nitakapodhihirishwa mtafanana na mimi. Ndivyo kitabu kinasema, waraka wa Yohana. Anasema wapenzi tu wana wa Mungu, lakini haijadhihirishwa. Lakini itakapodhihirishwa tutafanana naye. Tutafananaje naye? Alikufa kijana kijana, tutakuwa mbinguni, tutakuwa vijana vijana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wako watu wanatudanganya, wanasema ha, wewe baba yako hajaokoka, huko mbinguni yatakuwa ni maombi. Mchungaji Makunja ameokoka huko, anajisikia vibaya tukitenda dhambi. Wewe subutu, huko sio mbinguni. Mbinguni ni raha. Aliye mbinguni atamani kurudi hapa.
Amen.
Nakwambia ukweli. Aliye mbinguni Yesu anamwambia rudi, angalia watu. Acha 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 acha. Waache wajimalize wenyewe. Anasema mimi sije nikarudi huko nikapotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa jehanamu ya moto, nani ambaye anaweza akawa anaungua moto anasema nipe mwanangu nimnyonyeshe kidogo. Nipe mwanangu nimnyonyeshe. Anaungua moto nani? Kuna mtu hapa anaungua moto anasema naomba mwanangu nimnyonyeshe kidogo. Ha, wewe subutu.
Sema sema.
Ndicho kilicho kwenye moto. Hawezi kukumbuka mwanao, hawezi kukumbuka mme wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu fulani wakaanza kugombana tu siku moja, mme na mke wanaulizana, hivi mimi mke wangu hivi nikifa utaolewa? Yule mke anajibu, nitaolewa. Kwa nini nisiolewe? Umri wenyewe mdogo. Kwa nini nisiolewe? Mme anauliza, kwa hiyo utachukua na picha ya huyo mme mwingine utaweka ukutani pale kama ya kwangu eti? Anasema, sasa ulishakufa mume wangu, inabidi nichukue ya huyo mwingine niweke pale. Ha. Kwa hiyo kumbe unipendi kabisa. Nakupenda kwa sasa, wewe ni mzima. Kwa hiyo siku nikifa unipendi tena. Nakuuliza unipendi tena. Ugomvi umeibuka ndani. Kuanzia leo nenda kwenu. Wewe achana na wewe acha makisio bwana wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha makisio, ukifa umekufa. Wewe unafikiri utakuwa huko mbinguni unaangalia. Huyu hapo sasa Teresia anafunga tena ndoa. Aya. Aya. Anafunga tena jamani. Kumbe alikuwa nipendi. Haitakuwepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema kitu gani Petro? Petro kwa Matendo ya Mitume anafundisha, anahubiri, anasema wewe sikiliza, hapana jina jingine chini ya jua. Hapana mchawi, hapana mganga wa kienyeji, hapana askofu, hapana mtume, hapana nabii. Sikiliza, watu wanapotea kwenye kizazi hiki, wanaenda kwenye maombi, wanaomba kwa majina ya baba zao wachungaji. Wana biashara, wana maduka yao, wameweka picha za manabii wao. Huo ni upotofu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja nikafundisha pale kanisani kwetu, nikasema nifike siku moja kwa mshirika ameweka picha sebuleni. Picha mchungaji ameweka sebuleni. Nakuuliza hii ya nini? Ha, mchungaji, nikiomba nikiwa na kuangalia picha yako uwepo unashuka. Watu wana matatizo. Watu wameanza kuabudu manabii wao. Watu wameanza kuabudu mitume, watu wameanza kuabudu wachungaji. Hapana, hapana. Biblia inasema hapana jina jingine tulilopewa duniani.
Hapana jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nenda kafukuze pepo kwa jina la Petro uone kama litatoka. Toka kwa jina la Petro. Toka kwa jina la Petro. Pepo linakuuliza Petro ndo nani? Wewe. Petro ndo nani? Lakini umeonaje tukisema Yesu hapa? Kwa jina la Yesu. Dakika mbili. Kwa nini? Ili yani Yesu ndiye mwanaume wa pekee.
Amen.
Yesu ndiye ambaye yani yule jamaa Bwana, asante hata ananiona sasa hivi hapa. Ndiye ambaye alizaliwa kipekee. Sawa? Ndiye aliyefanya miujiza ya tofauti. Alitembea juu ya maji. Alifungua macho ya vipofu. Viziwi alisikia, wafu walifufuka. Alikuwa anasema uwe mzima, mtu anakuwa mzima. Yesu ndiye pekee ambaye alitoa uhai wake, hakuuliwa na mtu.
Amen.
Aliutoa uhai wake mwenyewe. Anasema nina uwezo wa kuutoa uhai wangu kwa ajili yenu. Alafu alipoutoa akazikwa. Anawaambia Mafarisayo, anasema